Hapa ndo sehemu ambako shughuli za maombi, matambiko, mambo yote ya kimizimu yanapofanyikia hapa.
Ungesimama huko.
Yanafanyikia kwa hapa chini au kwa huku? Humu ndani.
Ungesimama kwa hapo unaweza ukapata vizuri.
Okay. Kwa hiyo eneo hili wanaweza wakaja watu kama wangapi kuja kufanya matambiko?
Kwa hiyo yaani unaweza kuja watu kama watu 7, 8, 9, 10. Hapa mtu anaingia hapa. Alafu mbele kule mpaka nawe na kitu kama kijiwe hapa anakuwa na njia zimegawanyika kulia na kushoto. Kwa hiyo hapa mtu anakuja na mbuzi ama na kuku mweupe, mbuzi mweupe ama kuku mweupe.
Kwa hiyo nataka uniambie ni njia hii.
Hii ni njia ya kuingia hiyo. Mtu anaingia mpaka huko, baadaye akija akitoka tayari mambo yake yamekuwa yako sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukaingia?
Kama sisi hatuwezi kufanyika mpaka hadi kesho kutwa.
Ah, okay, yani kwamba hapo huwezi kuingia, lazima utambikiwe kwanza. Yani lazima mganga au mtu yoyote aje akuandae uweze kuingia.
Mganga yani.
Kwa hiyo ndani humo kuna njia, usha kuingia ndani?
Huwezi kuingia. Mimi sijawahi kuingia. Huwa nakuta tu wakifanya shughuli zao.
Na wanakuambia kwamba huku kuna njia, kuna njia,
Mpaka hadi wazungu, yani sio Afrika tu. Hata kuna siku moja alikuja Mfaransa akaingia huko.
ya kuja kutembea kuona mazingira.
Akawa amekubali akasema kwamba ni kweli mizimu hapo. Mwanzo mimi siamini hata ngozi nyeupe kwa huwa inajihusisha na vitu kama hivi. Ile nimeona kwa macho.
Mizimu ipo na unaiona humo ndani.
Ameiona huko ndani wewe ni mizimu ipo yani.
Ah, okay. Ah, ndo story ambazo ziko hapa ndani chini kabisa kule unaweza kuona. Ah, ni basi tu kwamba nimepewa precaution huku kwamba kuna mizimu huwezi kuruhusiwa kuingia mpaka upate kutambikiwa kidogo, upate ruhusa kutoka kwa wenyewe wenye maeneo yao, waganga ambao wanafanya matambiko hapa
Kupita kwa mganga huyo. Na watu hapo huja kufanya pia maombi ya uzazi, uganga. Hata mtu asiyozaa alikuwa tasa, akija akifanya maombi katika eneo hili huwa anabahatika na anapata watoto, anafanikiwa.
katika mazingira haya, anafanikiwa. Waganga wa maeneo hayo wao wanakaa maeneo gani?
Yaani hapa mfano Mnenia, kuna mwingine anakaa Dodoma, huwa anakuja
Kwa hiyo unaenda kutoka naye Dodoma, anakutoa kule anakuleta hapa.
anakuleta hapa.
Ni kwamba walirithishwa kuyajua haya maeneo au haya maeneo
Yaani wao huwa wanalipia tu ofisini pale na kuja hapa.
haya, ni kwamba wao walirithishwa mpaka wakajua haya maeneo kwamba kuna mizimu kufanya matambiko, au mizimu yao wenyewe ndio iliwaambia kwamba nenda sehemu fulani ndio sehemu za matambiko.
Yeye ndo imamu yani tuseme kama wewe pango yani ama kama kiongozi yani mpaka kutengenezea halafu unaingia hapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapo akija ingia hapa anakuwa na kuku na mbuzi wanachinja kwa hapo juu hapo. Ama wakiwa na dawa zile wanataka kuchemsha ni hapo juu. Hapo kwenye ile juu. Sasa wakishafanya yale mambo yao sasa baadaye labda kuchemsha dawa sasa haya majani yote unayoona ikizunguka humu yote inageuka inakuwa ni dawa, yani ni kung'oa tu na kuweka kwenye chungu.
Dawa kwenye sufuria, lakini mpaka ifanyie maombi maalum au mtu yoyote anaweza akafanya tu.
Maombi maalum hapo.
Okay. Ah, nadhani safari yetu ya pango hili imeishia kwa hapa nje, hatuwezi kuingia ndani kuweza kukuonyesha mambo ambayo yanapatikana humo. Kwa hiyo humu waganga wakija anakuja na mtu mmoja mmoja, au inaweza kaja group la watu 10.
Yaani mganga yule anakuja ile anakuwa na lingo lake jeupe hivi anavaa, anachoma ndani.
Na wewe ambaye una nani, una shida
Na ambao uliotengenezewa yale mazingira na wewe unaweza ukachoma ndani, unaingia ndani na unapita safi tu mpaka kule. Mambo yako yanaisha kule. Baadaye ukija tu huko sana sana unachemshiwa dawa hapo, ukinywa ndo tayari. Kwa hiyo hapa watu kwa mfano hapa Kulu hapa ni alipatikana binti mmoja ambaye alikuja akaingia hapa na akawa mganga mpaka saa hizi anaagua watu wengi na wanapona.
ndio tayari. Kwa hiyo mizimu ya hapa ilimuita kwamba
Ilimuita akaja akafanyiwa mambo yake hapa na akawa mganga mpaka hadi hivi anaenda Dar es Salaam, Arusha na watu wanapona vizuri.
umesikia mambo hayo, ndo masuala ya mizimu na mapango, na ndo maisha yetu ambayo tulikuwa tukiishi Afrika, na mpaka sasa nadhani bado tunaamini hayo mambo ya mizimu yapo. So tembea sana uweze kujifunza, uweze kujua historia, background yetu, tulitoka wapi na vitu gani vya kujifunza, na maisha ambayo tulikuwa nayo halisi. Kwani hawa ndo walikuwa matabibu, walikuwa ndo watu muhimu sana kwenye jamii zetu. Nadhani mpaka sasa leo hii wanapewa umuhimu huo kwenye jamii zetu, kwani watu wengi huwa wenye matatizo, wenye shida mbalimbali huwakimbilia hawa watu waganga kwa ajili ya kuweza kutatua shida zao. So vyovyote vile unavyoamini wewe, hiyo ndio historia yetu na ndipo tulipotoka na bado tupo hapo, kwani bado tunaamini hivyo na bado tunafanya mambo hayo. Hii ni moja ya maeneo pia ambayo yanafanyika maombezi hayo katika swala la mizimu kwa ajili ya kuweza kutatua shida mbalimbali kwa wale waliofikwa na shida hizo. Okay, nadhani kwa chini kuna view kali. Kuna sehemu niliambiwa kwamba walikuwa kuna uwanja wa kucheza ngoma za asili na nini, au wanazichezea wapi? Au ni hapa juu ya jiwe?
Huku chini huku porini. Okay. Hayo ndo mazingira, ukiwa kwa juu ndo hivi, kwa chini unavyopaona hivyo. Misitu ni mikali, misitu mizito kabisa. Na kipindi hichi ni kipindi cha baridi kali, so green bado ipo, haijapotea.
Ukambwa wacho mizimu.
Hizi ndo sehemu ambako watu wanapofanyia sehemu za kuchemshia dawa
Wanachemshia dawa. Mizizi kama hii hapa.
kama unavyoweza kuona, kwa ajili ya kupata dawa zile ambazo wanakuja kufanyia matambiko.
Na haya ni mafiga
Hii ndo damu ya wanyama wanaochinjwa katika eneo hili, kama mbuzi, ikiwemo kuku, kama unavyoweza kuona manyoya ya mnyama hayo.
mbuzi wanaochinjwa katika
So ndo hadithi na hali halisi ambayo inapatikana katika mazingira haya ya mapango haya ya
Kolo.
katika eneo hili la Kondoa. Bwana, hii sehemu ni sehemu ambayo hatarishi kidogo, lakini iko so fresh. Sehemu ambako unapata view fulani amazing, view kali. Kama hapa niliposimama naweza nikaona umbali mrefu sana mpaka naona milima ya ng'ambo kule. Nikitizama upande wa pili pia naona milima mingine mikubwa tu upande wa ng'ambo kule, fresh kabisa, kwa ajili ya kuweza kupata view fulani amazing na kaupepo pepo kabaridi kidogo kama hivyo. Mizimu isije kanikataa ikanishusha moja kwa moja mpaka down kule. Kwa hiyo naenda B1 au B3.
B3.
Hii I ni B2. Hii ndio.
Ni B1.